Hali gani mtazamaji wa Wispoti TV, mambo yanazidi kuwa ya moto hivi. Tunafahamu urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara tayari usharejea. Mechi zilianzia mikoani kwa Young Africans akitua Kagera katika dimba la Kaitaba, lakini kwa Simba Sports akitua pale Kigoma kupapatuana na Mashujaa wa mkoani Kigoma. Hivi sasa ninavyozungumza na wewe, kikosi tayari kishawasili Tabora, mechi dhidi ya Tabora United. Nipo na Mchome hapa, na yeye pia ni miongoni mwa wale ambao wamepata bahati ya kubahatika kufika Dar City Classic Barber Shop. Hapa ni sehemu ambayo unakuja kupata unadhifu wa mwili wako, kuanzia nywele mpaka ukucha, kwa maana ya kwamba hapa tunakupa huduma ya mwili mzima. Mchome, habari yako?
Bana, niko poa I say.
Uko fresh?
I feel good.
Huku kwanza hili chimbo wewe umelijuaje? Tuanzie hapo. Huku umepajuaje Mchome?
Yani unajua nimepajua kutokana na mazingira kwanza yalivyo. Unajua hii sehemu ni maarufu sana. Na walijaribu kutuonesha tofauti ya saluni na barber shop.
Oh.
Ushanielewa? Kwa hiyo nikawa na hamu sana ya kuiona kwamba barber shop inakuwaje. Yaani kuna tofauti gani kati ya saluni na barber shop.
Na barber shop.
Lakini baada ya kufika ya mazingira na kupaangalia, nimeanza kuelewa kuna tofauti ya saluni na barber shop.
Barber.
Oa, sikiliza niwaambie wanangu, hii Dar City mwanangu, hii ni barber shop. Ni aina ya saluni ambayo unaweza ukaingia na muonekano wa zamani alafu ukatoka mpya. Yaani unaweza ukaingia mzee ukatoka kijana.
Unatoka kijana. Kwa hiyo ulikuwa unanyoa kwenye saluni ndio maana muonekano ulikuwa kama
Wa mzee mzee. Kwa hiyo baada ya kufika hapa barber shop, kwanza nikaangalia environmental. Nikaona aisee, kumbe mimi bado ni kijana.
Noma sana.
Hatari.
Hiyo ndo hatari ya Dar City Barber Shop.
Yaani mwanangu, sikiza nikwambie, Dar City babu, kama umeachwa, ushanielewa? Unataka umwadhibu ex wako. Unajua watu wengi wakiachwa ma ex wanapenda kuwaona watu wameteseka, wamechoka na nini. Usikubali kuzalilika. Njoo Dar City. Aliyekuacha akikuona mwenyewe atakutamani.
Anajiuza mwamba ila anatolea wapi?
Mwanangu mwamba hela anatoa. Mimi nawapa kodi wanangu. Pisi imekuacha sijui nini nini, wewe njoo Dar City wana wakunoe. Alafu unafika unamvimbia unamwambia si uliniacha. Kumbe siri ya mafanikio yako wapi? Dar City Barber Shop.
Mchome, tunafahamu wa ukosi kwenye issue za Yanga, japo za Simba unaonekana kwa nadra. Kwanza ningependa kufahamu na kuanzia hapo, shida ni nini hasa? Timu yako inacheza na sio kwamba ikupi kile unachokitaka, pengine unakipata katika kiwango ambacho wewe hujaridhika nacho. Kipi kinakufanya tukuone sana kwenye issue za Yanga ila za Simba mara moja moja sana?
Uvumilivu. Yaani mimi moyo wangu bana, mimi na uvumilivu mdogo mno. Anajua kwenye mechi za Simba natamani kwenda, lakini naona kama mimi nitaanguka na pressure. Kama sikuanguka na pressure, naweza nikatoka uwanjani watu wakaja yani nikafanya tukio ambalo litakuwa sio la kinidhamu. Ushanielewa vizuri? Mimi moyo wangu sio uvumilivu. Yaani zile Fred nafasi moja, yeye na golikipa anapiga juu, mimi siwezi kumvumilia. Ushanielewa? Kwa naona ya nini nipate matatizo? Bora niende nika refresh mind kwenye mechi za Yanga.
Mind.
Unajua kwa hivi, Yanga akishinda shabiki wa Simba haumii. Yanga akifungwa shabiki wa Simba haumii. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukienda pale ni kama unaenda kuenjoy. Matokeo yote yanayopatikana pale una enjoy. Kwa hiyo kwenda kwenye game za Yanga ina faida hata katika kuweka mwili wako sawa kisaikolojia, kiafya na kiakili.
Hapo sasa unajielezea Mchome.
Yaani mimi nikiwaga na stress sana na hasira na nini, Yanga akicheza ameenda ku refresh mind. Na natokaga niko good kabisa. Kwa sababu Yanga inatoa kile kitu ambacho mimi nakitamani kukiona uwanjani. Ball position, teamwork, wanaume wanamwagika jasho dakika 90, unaona kabisa mpira ni kwenye uwanja wa mazoezi. Zinapigwa pasi pa pa pa, unaona kabisa hichi walikifanya mazoezi.
Wanatafuta goli.
Wanatafuta goli, linaanzia nyuma, inaenda kwa labda inaenda kwa Mwamnyeto au Baka, inaenda kati kwa Khalid Aucho, itapigwa huku itaenda kule. Yaani unaona kabisa hili ni goli. Na sikufichi, mashabiki wa Yanga, mpira ukivuka mstari wa katikati wanainuka wanashangilia goli. Ushajiuliza ni kwa nini? Quality ya wachezaji walionao. Kwa ndio
Na kwa Simba inakuwa vipi mpira ukivuka katikati? Kama kwa Yanga unazungumza ukivuka katikati, mashabiki tayari wanaamini kwamba lile inaenda kuwa goli.
yaani si kwa upande wetu mpira tunaocheza unakuwa yani sio wa mazoezi. Kila mchezaji anacheza anavyotaka yeye. Unajua ukiangalia mpaka leo si Simba anayeongoza na magoli mengi ni Saido. Ushanielewa? Ana goli 5 alafu 4 za penati. Ushaona tofauti sasa? Ana goli 5, 4 za penati.
4 za penalti. Hilo linakufikirisha kidogo.
Yaani lazima uwaze kwamba huyu ndio mshambuliaji wetu namba 1 anatuongozea magoli. Tumewaacha wengine yamebaki, lakini yeye kwenye goli 5 Sherehe walizonazo ana goli 4 za penalti. Ina maana kama Simba inaonyesha kiasi gani tuna uhaba wa wafungaji na tunatengeneza nafasi chache. Kwa sababu Eskani anaongoza timu mwenye magoli 5 afu goli 4 za penalti. Huu ni udhaifu. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kuangalia mechi kama hizo. Sina mimi moyo wa kuvumilia matatizo. Matatizo ya maisha nilionayo yananitosha.
Wanasimba sasa hivi wanajivunia uwepo wa kocha Benchika kwa sababu ya ubora alionao, lakini wanachojivunia ni maingizo mapya ambayo yamepatikana kwenye dirisha dogo la usajili. Licha ya hivyo, wanachojivunia ni namna ambavyo timu imekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo toka ambavyo Benchika ameingia. Kwako wewe, zipo shutuma ambazo zinakushutumu kwamba wewe unavaa jezi ya Simba lakini wewe moyoni ni Yanga.
Unajua, sikiza niwaambie tu kitu kimoja. Yaani mimi hizo shutuma waga nazipenda sana. Wangekuwa unavaa jezi ya Simba afu wewe mshabiki wa Namungo, ningeumia. Mwanangu nisikilize. Labda leo hii uambie bana, wewe unatembea na Wema Sepetu, utachukia utafurahi? Hata kama ni uongo.
Wema Sepetu wa zama hizi au yule wa
Yaani yoyote tu. Unaambia bana wewe bana tumesikia chuma yako Wema Sepetu. Yaani moyoni tu kwamba moyo unasema good, endeleeni. Sikiliza nikwambie.
sasa, kama hujampata huwezi ukafurahia.
Yaani kimoyo moyo tu zile sifa zinakufariji. Mimi nikiambiwa shabiki wa Yanga, Yanga ndio klabu yenye mafanikio Tanzania kwa sasa. Shanaelewa, mpira mzuri uko kule. Yanga amecheza fainali ya shirikisho. Unanielewa vizuri? Ukiambiwa wewe ni mshabiki wa ile timu, gonga kifua. Mbe baridi, mmeniweka kwenye timu bora. Ushanaelewa? Lakini mimi kiukweli, mimi sitotumia nguvu sana kuwaaminisha. Utakavyoniamini, yani utajua mwenyewe. Nifuatilie Mchome wa zamani utajua mimi ni mshabiki wa timu gani. So wameanza kunijua juzi, mimi nimefanya interview kitambo, angalia interview zangu za mwanzoni. Mimi ni Simba.
Haukuwa umejipanga kama ulivyorudi sasa hivi. Comeback yako imekuwa kubwa zaidi.
Nisikilize, mimi nilichokataa kuwa mnafiki. Mimi sio shabiki wa kushangilia, nishashangilia sana huko nyuma. Afu nothing nilichogain. Mwanangu njoo mama. Unajua sijajua kama humu ndani kuna warembo. Oya njoo, njoo usiogope. Wewe shabiki wa Simba. Njoo jamani nisikilize. Kitu kingine nilichosahau.
Vipi hizo?
Jamani Dar City kuna warembo. Oh my God. Oh my God. Njoo mama. Ni hug kwanza. Ni hug. Oh yes, asante. Dakika moja tulia.
Leo shughuli
Oya, oya sikilizeni. Yaani Dar City licha ya kuwa na huduma nzuri, pia kuna watoto wazuri. Mtoto kwanza ananukia kama malaika. Hebu angalia rangi ya mtume. Ana rangi moja, unanielewa? Alafu ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo maana hii ofisi ina kila aina ya huduma.
Umekimbilia tu kumuhagi, umemuuliza jina anaitwa nani?
Bwana sikiliza. Huyu ni malaika.
Na jina tayari ushampa.
Au mtoto mzuri, umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi uvikuti uwanjani.
Unapata Dar City.
Unavikuta Dar City. Mashabiki wa Simba warembo wajifungia Dar City. Ukienda uwanjani unakutana na mademu wenye rasta rasta. So poa. Hapo unanishawishi niende uwanjani. Si bora nije Dar City mimi nipate raha.
Kwa kwenye mechi za Simba bora uje Dar City.
Bora nije Dar City niangalie zangu mpira Dar City hapa.
Uzuri wana kifurushi cha Azam kipo.
Kipo ni kazangu Dar City na watoto wazuri, ananifanyia massage na angalia mpira safi. Kula ukutana na mademu wa
Utasahau familia wewe.
hizi raha ziko Dar City. Huku tunakoenda sawa uwanjani. Mwanangu kuna mademu wanaendesha bodaboda. Pisi zinashuka zina bodaboda, picha linaanza. Picha yani pisi inashuka ina vumbi usoni. Inabidi kachukua, we acha bwana. Mimi sitaki hayo mambo. Sio unanielewa? Naanza kukupa kwa nini mimi napenda kuangalia mechi za Yanga. Yanga ndio timu yenye warembo Tanzania. Na ili alipingiki, warembo wote Tanzania wako Yanga.
Wameweza vipi kuwakusanya walembo kuwa sehemu ya wananchi, lakini kwenu ninyi na bado nabaki kwenu nyinyi kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, mmefeli wapi?
Yanga wanapila burudani. Yanga wanapila soft. Yaani Yanga, mpira wa Yanga unaelezeka. Ushanaelewa? Lakini kuna ule mpira kwamba bora matokeo. Si tumeshinda? Mnatakaje? Si alama tatu tumezipata. Sasa warembo yale mambo hayataki. Wataanza jamani, ameanza Diala. Amechukua labda Khalid Aucho, kampandishia pale Shua Boy, Shua Boy kampa Max, Max Pacome, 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 Aziz Ki, go. Unaona, yani inakuwa kuna formation ya mpira.
Mchome, kwa kumalizia, pengine labda inakupa maumivu kiasi gani au inakufikirisha kwa kiasi gani kusikia kwamba sehemu ya mafanikio yenu ni mashabiki bora, group la WhatsApp pamoja na ngao ya jamii, lakini kwa wao wametoa taarifa rasmi kwamba jengo lao linakwenda kuzinduliwa, lakini maendeleo ya uwanja wa Kaunda, kwa maana kuanza taratibu za awali za ujenzi wa uwanja huo na kusherehekea miaka yao 89. Kipi ambacho kinakujia kichwani kwako?
Unajua, yani hapo ndo unagundua sasa kuna tofauti ya timu ya mpira Na kikundi cha wauni. Unajua ile siku ya uzinduzi ile pale kuna tafrani ilitokea. Mangungu akasema nyinyi ni wapuuzi. Unajua ile kauli kwenye jicho mila VAR, nikiliangalia Mr. VAR, kuna vitu vya tofauti na vipata kwenye ile kauli. Unagundua kabisa huyu mzee kwa nini ametuita vile? Unaambiwa WhatsApp channel ni mafanikio, mshabiki unainuka unapiga makofi, sio unanielewa? Unaambiwa kibegi ni mafanikio, mshabiki pigeni makofi, unainuka unapiga makofi. Kiongozi akisema nyinyi ni wapuuzi utamkataa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo si wenyewe tunajichelewesha. Ushaelewa? Viongozi wa Yanga wao wakatoka wakaambia channel WhatsApp ni mafanikio, wananchi wakawaelewa. Wale watu ni wasomi. Kuna watu wanakaa chini wakina mwalimu wale ni wasomi. Mwalimu Yanga wale ni wasomi. Wewe usikuletea slogan za kipuuzi kama hizo. Hizo slogan unazipata kwa sisi. Sio unanielewa? Lakini leo hii anatoka anasema tunazindua eneo letu la uwanja. Hata mtu ukikaa chini unasema kweli hili ni eneo la uwanja, uwanja unazinduliwa. Ushaelewa? Sisi tumepewa kiwanja, tumeanzisha hadi harambee, tumechanga hela. Afu hela zote tumeambia tumechangia uwanja, nani umejengwa fence. Fence yenyewe imeanguka. Unaelewaje? Unaelewa?
Pesa imeanguka.
Fence imeanguka na mvua mafuriko. Kwa hiyo wanatuchanganya.
Bunju na mafuriko wapi na wapi tena?
Sasa wapi na ambao ukuta umeanguka? Kwa kuna vitu ambavyo vinatutofautisha sisi na wananchi. Unajua Yanga ile club inaendeshwa kwa kanuni na taratibu. Yaani wale jamaa inaonekana namba before au after mkutano mkuu wanaweka malengo pap. Na yale malengo wanayasimamia hadi anatiki. Ushaelewa vizuri? Hiyo ndio tofauti yetu na wao. Sasa leo hii wanaenda wanazindua jengo lao. Ukiangalia jengo, mi pale kwa mfano mi jengo letu la Simba. Mi pale sijuaje ofisi ya Simba pale iko wapi.
Ipo Stabe.
Ile jengo la Kariakoo pale la nini?
So unaona wampangisha na wanakusanya mapato.
Kwa ofisi zetu zimepangishwa. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga tumealikwa. Twendeni tukajifunze pale. Wanazindua jengo lao, lina ofisi, lina kila kitu, jengo la klabu. Hawajakodi, lile ni jengo lao. Sio unanielewa? Ile ni tofauti ndogo ndogo ambazo zinatutofautisha sisi na Yanga. Kiukweli tunahitaji maombi sana na mabadiliko ya bila kuangaliana usoni ndio tunaweza kufanikisha jambo letu.
Kwa sababu kesho Simba Sports ndio siku yake ya mchezo, kwa maana ya tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2024. Ofa ya Mchome naomba niiweke kwa siku ya kesho kwamba akifika hapa kutoka hapa ni wapi?
Hapa ni Dar City, Baba Shop, Mtoni Kijiti Sheikh.
Hapa ni wapi? Sio Kijiti.
Ni wapi? Kijichi.
Kijichi.
Mtoni Kijichi.
Ukiulizwa hapa ni wapi?
Mtoni Kijichi. Namna hiyo.
Hii ni Dar City.
Dar City. Chimbo la kupendeza, chimbo la warembo. Oya, unaingia mzee, usisahau, unaingia mzee, unatoka kijana.
Unatoka kijana. Ila kama umeoa ujishikilie.
Ukisikia uzee mwisho Chalinze, mwisho ni Mbagala, Nimeongeza mmoja sasa hivi.
Kama umeoa ujishikilie. Wewe una watoto wawili niliwaona.